Kasisi wa Rohingya Abdur Rashid bado anaamini watoto ni zawadi za kimungu, lakini maisha katika kambi ya wakimbizi ya Bangladesh yenye midomo midogo sita ya kulisha yamewaacha yeye na mke wake kutotaka kupokea baraka nyingine ya mbinguni. Mapema mwaka huu mke wake Nosmini aliwaomba madaktari wamwekee kipandikizi cha uzazi wa mpango, uamuzi ambao kanuni za kitamaduni miongoni mwa walioteswa na wengi wao ni Waislamu walio wachache zingeweza kutofikirika miaka michache iliyopita. Lakini tangu kukimbia misako ya kijeshi nchini Myanmar miaka 5 iliyopita, maisha katika makazi ya wakimbizi yenye msongamano wa wenyeji wao waliositasita yamewafanya wanandoa hao na familia nyingine nyingi kupunguza ukubwa wa kaya zao. Takriban theluthi mbili ya wanandoa wa Rohingya sasa wanatumia aina fulani ya udhibiti wa uzazi kutoka takriban miaka 5 iliyopita, kulingana na takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi.
সংখ্যাটা বেড়ে গেছে যে আগে এরা ছিল যে যেহেতু প্রথমত মারছে এরা।
Watu wa Rohingya walikuwa na mwiko juu ya suala hili la kudhibiti uzazi. Tulihangaika sana siku za mwanzo. Tulifanya kazi za uwanjani kueneza wazo hili kupitia viongozi wa jamii na mwishowe walielewa umuhimu wa kudhibiti uzazi. Sasa wanakuja hapa peke yao na huduma yetu imekuwa pana na rahisi. Uislamu hauchukui mtazamo sawa wa udhibiti wa uzazi, desturi iliyoidhinishwa na baadhi ya jumuiya za Kiislamu na kuchukiwa na wengine. Miaka michache iliyopita, Warohingya wengi waliamini kuwa kutumia njia za mpango wa uzazi ilikuwa kinyume na kanuni za imani yao. Mwiko huo umenyauka, huku Rashid akiwa miongoni mwa mamia wa viongozi wa dini wa ndani wa jumuiya ya wakimbizi wanaotoa mahubiri msikitini kuunga mkono matumizi ya uzazi wa mpango. Yeye na wengine wamejitolea kwa ajili ya kampeni ya afya ya umma ambayo wafanyakazi wa misaada na mamlaka ya Bangladesh wanasema imeleta mabadiliko makubwa katika mitazamo kuhusu upangaji wa uzazi. Takriban ziara 160,000 za kupanga uzazi zilifanywa katika miezi 6 ya kwanza ya mwaka kutoka miongoni mwa wakimbizi milioni au zaidi wa Rohingya wanaoishi katika kambi za Bangladesh, wakiwemo wanawake wengi wanaotaka kutoa mimba. Bagun baada ya kuzunguka siku nzima hadi kliniki hii iliyo karibu naye akiwa amembeba mtoto wake wa kiume wa miezi 6 ili kuwauliza madaktari wampe ujauzito wake mpya zaidi. Kwa kutegemea misaada ya kibinadamu ili kuishi, Begum alisema alikosa rasilimali za kulisha na kumhifadhi mtoto mwingine. Nilikuja hapa ili kuhakikisha kwamba sipati mimba hivi karibuni. Itahakikisha kwamba mtoto wangu wa sasa atapata lishe ya kutosha na uangalizi wangu. Uzazi wa mpango una historia mbaya kwa Warohingya takriban 550,000 kati ya waliokimbia makazi yao nchini Myanmar miaka 5 iliyopita baada ya msako mkali wa vikosi vya usalama ambao sasa unakabiliwa na uchunguzi wa mauaji ya kimbali ya Umoja wa Mataifa.
পরিবার পরিকল্পনা কার্যক্রমের অভাব।
Ni kweli kwamba tunaweza kudai mafanikio ya ajabu katika mpango wetu wa uzazi wa mpango katika kambi za Rohingya. Kuna wakati walikuwa wakisikilizwa kwa makini kipindi hiki, lakini sasa wanakaribisha mbinu mbalimbali. Wanaelewa kwamba watoto wengi wanaweza kufanya maisha yao kuwa magumu zaidi.
Kabla ya msafara huo, Warohingya walikuwa chini ya miongo kadhaa ya sera ya ubaguzi na mamlaka ya Myanmar ambayo waliwaona kuwa wahamiaji haramu kutoka Bangladesh licha ya kuwepo kwao kwa muda mrefu. Serikali ya Myanmar iliwanyima uraia wa kuwazuia wasitembee kwa uhuru katika juhudi za kuwawekea watu katika sehemu mbalimbali ya nchi. Pia ilijaribu kuwakataza wanawake wa Rohingya kuwa na zaidi ya watoto wawili na ikatoa ahadi ya maandishi kwa matokeo hayo, sharti la kutoa leseni za ndoa na wanandoa wa Rohingya. Tangu mwaka 2017, Bangladesh imejitahidi kusaidia idadi kubwa ya wakimbizi ambao matarajio ya kurejea kwa ujumla nchini Myanmar au makazi mapya mahali pengine ni mbali sana. Juhudi za kupunguza msongamano katika kambi zimeshuhudia maelfu ya wakimbizi wakihamishwa hadi kwenye kisiwa kinachokumbwa na mafuriko, sera iliyokosolewa na makundi ya kutetea haki za binadamu ambayo yalisema wengi wamehamishwa kinyume na matakwa yao. Asia Gamba, Mwanzo TV.